Jina langu ni Zubeida Koome, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Leo studioni mgeni wetu ni Duncan Okatch ambaye ni wakili. Shukran sana kwa kuwa nasi.
Asante Zubeida, sina jambo.
Hujambo? Mvua imekuweza kule nje?
Mvua ni nyingi huku nje, lakini ni baraka pia.
Aya, asanti.
Naam.
Oscar Perez Jr unasema unatazama ukiwa Imara Daima. Shukran sana kwa kutazama. Steve Mureithi, hii yako ni kali. Unasema kwamba kwa sababu ambazo mimi mwenyewe sizielewi, kila wakati ukitabasamu mimi mwenyewe najipata na tabasamu. Unauliza huo ni ugonjwa gani?
Waambukiza watu.
Huo ugonjwa hata mwenyewe siujui. Asante sana kwa kutazama. Favor unasema niko locked kabisa kwenye KTN News. Mimi napenda sana kipindi chako. Nasema shukrani za dhati kwa kutazama. Stephen Ngeri unasema leo nimetegea tu kusikia taarifa zenu kwenye KTN News. Tunasema asante sana. Githua Wakoine pia unasema unatazama ukiwa Bahati Nairobi. Nasema shukrani za dhati. Sasa tunataka kuangazia mambo ya mahakama tusije tukajipata taabani, sio? Na kwanza kabisa kwa sababu kuna ile kauli ambayo imetolewa na mahakama ya juu na majaji wa mahakama ya juu wamesema kwamba yeyote asijaribu kuthubutu kuingilia kesi inayoendelea mahakamani. Ndiposa tunataka kuelewa inamaanisha nini. Lakini kabla hata wakili hajatueleza ufafanuzi zaidi, tupate kauli ambazo zimetolewa siku za hivi karibuni na baadhi ya wanasiasa.
Judgment ya kila judge wa Supreme Court. Hatutaki baada ya siku chache tuambiwe kwamba judgment ni ya dakika 2 alafu watu wanaondoka kwa podium.
And one of the key functions of the Supreme Court of Kenya is to resolve presidential election disputes. And because Jubilee, we believe in the rule of law, we wait and abide by the verdict of the Supreme Court under the leadership of the Chief Justice and the President of that court. We will abide and respect it.
I tell my brother anyway, it is his right to go to court na tunagojea maamuzi wa court. Lakini jameni, angekuwa muungwana kama principal wake hapa anaitwa Isaac Ruto, ndio Kenya iweze isonge mbele. Lakini afuate haki yake kwa sababu ni haki yake. Sisi hatuna shida ya kugojea, tutagojea.
In May 2017, NASA leaders Raila Odinga and Kalonzo Musyoka said their supporters would take to the streets in event the Court of Appeal ruled in favor of IEBC on the question over who should declare the final results of the presidential poll. On 10th of July 2017, President Uhuru and Deputy President Ruto insisted that judges are working with the opposition to postpone elections. We wish to remind the politicians that our judicial system incorporates sufficient avenues for recourse should litigants be dissatisfied with the decisions made by our courts. The most obvious one is Appellate Avenue, which the political leaders have themselves used extensively in the past.
Na ndiposa tunataka kuangazia swali hili kwa sababu wengi wanaonekana kukanganyikiwa, wanauliza, je, nitajua vipi wakati naingilia mahakama na wakati ambapo najieleza? Je, mstari unachoro wapi na vipi? Ndiposa tunataka kuangazia swali hili tukiwa na wakili studioni. Leo Kinuthia anasema shukrani sana, mwambie kijana wako tunafurahia kwamba anatazama KTN News. Wakili, kwanza kabisa tuangazie kesi iliyowasilishwa mahakamani na NASA. Kwa sasa hivi nini ambacho kinaendelea? Tunatarajia kwamba ianze kusikizwa lini? Kwa sababu bado watu kidogo hawajui kwamba inastahili kuanza kusikizwa lini.
Wakati huu Zubeida, ni wakati ambapo wale ambao tunawaita respondents, wale ambao wanafaa wameshtakiwa, wanafaa kuweka majibu yao. Wanasoma makaratasi yale, wanaanza kutayarisha majibu yao na wanafaa kupeleka majibu yao hapo Ijumaa. Na NASA itakuwa na wakati wa kuweka majibu ya hayo majibu ambayo watakuwa wameweka Jumamosi asubuhi. Baada ya hapo watapatiwa ile tunaita directions, ambapo kesi zitaanza kusikizwa, na inalingana kama kuna ile tunaita, kuna yale maombi ya dharura, kuna yale maombi ambayo wanaweza kuwa wanataka kabla kesi yenyewe ianze. Kama vile unavyoangazia hiyo petition ya NASA, unapata ya kwamba kuna yale maombi ambayo wameweka wapatiwe ruhusa ya kuweza kuangazia mtandao wa IEBC. Maombi kama yale bado koti itaweza kuangazia. Baada ya hapo wakishafanya uamuzi wataweza kuanza kesi vizuri wiki ijayo. Lakini wakati huu ni kuangalia, unakumbuka ya kwamba katiba pia inasema IEBC siku 2 baada ya kupatiwa yale hiyo kesi ya NASA wanafaa kuleta makaratasi yote na evidence yote ambayo walitumia kuweza kusema ya kwamba mshindi ni huyu, na waliweza kufanya hivyo nadhani juzi.
Naam. Kwa hivyo sasa ushahidi unakusanywa pia kutoka pande zote, lakini kesi inapoanza bado wanaruhusiwa kuleta ushahidi zaidi katika kesi.
La kesi, wakati ambapo kesi itaanza kusikizwa rasmi, hawawezi ongezea mambo mengine. Na unakumbuka mnamo 2013 NASA ilikuwa na ile tuliita, walikuwa naita supplementary affidavit ambayo ilikuwa wanasema ni ukurasa 900. Na walijaribu kuileta na mahakama ikakataa, ikasema kwani wana muda mchache mno. Ukiangalia wakati ambapo wataanza kusikiza na wakati ambapo wanafaa kutoa uamuzi wao ni kadri ya siku 5. Kwa hivyo hawana muda ya kuongeza hata makaratasi, stakabadhi na mambo mengine yoyote.
Na kesi yenyewe hadi uamuzi wa mwisho kutolewa inastahili kuchukua muda gani?
Katiba inatuambia ya kwamba kutoka mtu anafaa kuwasilisha kesi kadri ya siku 7, na NASA iliwasilisha kesi yake. Baada ya siku 7 wana siku 14. Ukihesabu siku 14 kutoka 18th inamaanisha tarehe 1 mwezi wa Septemba wanafaa kuwa wametupatia uamuzi. Naam.
Na uamuzi ambao utatolewa na majaji wa mahakama ya juu ndio wa mwisho.
Ndio wa mwisho, na hakuna mahakama ingine na hakuna pengine wanaweza enda.
Naam, na tunaposubiri hilo kufanyika, tumeona Jaji Mkuu Maraga amekuwa amekasirika sana na kauli ambazo zimekuwa zikitolewa na wanasiasa, na hii leo pia majaji wamesema kwamba komeni kuingilia kesi inayoendelea mahakamani. Na tunaposikiza zile kauli ambazo tumezisikiza awali, unaweza kupima vipi wakati ambapo mtu anajieleza na wakati ambapo mtu anaingilia mahakama?
Zubeida, ni rahisi sana kujua wakati mtu anaingilia mahakama ama hata anaingilia jaji mwenyewe, na wakati ambapo mtu anajieleza na wakati ambapo mtu anatoa tu maoni. Ni rahisi sana. Koti haijakataza hata maoni, lakini ile ambapo unapata mtu anajaribu kushurutisha mahakama ati lazima ufanye uamuzi ama jaji lazima afanye uamuzi kwa namna fulani ama ingine, hapo ndio tunaita unaanza kukiuka na unaingilia kazi ya jaji ama kazi ya mahakama. Wakati ambapo unaanza kuingilia jaji binafsi ama unaanza kusema ya kwamba huyu jaji haufikirii, anafaa kuwa pale, na unasema ukiwa nje, hiyo ni kuingilia kazi ya huyo jaji mwenyewe, kwani kuna mbinu. Hata kama unafikiria kuna dosari fulani, kuna mbinu ambayo umesikia hata jaji mkuu akisema wanafaa kutumia, lakini si kuja nje na kuanza kukashifu jaji, kuanza kukashifu koti na kukashifu kesi ambayo iko mbele ya koti. Baada ya koti kumaliza kesi yake na kutoa uamuzi, unaweza kuja useme unakashifu ama hujatoshe, au usikii kama umetosheka, ama unafikiria kuna mambo ambayo unafikiria yangefanywa. Hiyo inaruhusiwa, lakini si wakati ambapo kesi tunaita iko active kotini.
Na lakini wakati mwingine iwapo hakuna kesi, tutumie kwa mfano vile Rais Uhuru Kenyatta alikuwa akizungumza kabla ya uchaguzi kuhusiana na yale maamuzi ambayo yalitolewa kuhusu uchapishaji wa karatasi za urais, akisema kwamba hatutaruhusu mfanye hivi, hatutaruhusu. Kauli kama hizo zikitolewa wakati ambapo kesi haipo ni sawa?
Kauli kama hizo zikitolewa wakati kesi haipo ni sawa, lakini unajua ukisema hautaruhusu, wakati ule ukitathmini utapata ya kwamba ndio wakati ambapo kulikuwa na kesi ambayo ilikuwa ya pili yenye ilipelekwa katika mahakama ya rufaa, na ndiposa wadadisi wengi walikuja wakasema hivyo si vizuri, na hata Maraga alisema matamshi kama yale ni kushurutisha koti na kutishia koti na ni kuingilia ule tunaita independence ya koti. Kwa hivyo matamshi kama hayo rais alifanya si nzuri, na hata ukikumbuka mnamo 2013 Rais aliweza kutamka maneno ambayo Raila Odinga ametamka leo. Aliweza kusema ya kwamba watu wa saba hawezi jifungia na kuamulia Wakenya mambo kama hayo, na bado alikashifiwa.
Naam.
Na hata mkubwa wa upinzani Raila Odinga, wakati ambapo anasema mambo kama hayo lazima akashifiwe, kwani mtu anaweza akaichukulia ni kushurutisha mahakama na kuingilia ile tunaita independence ya mahakama.
Na tukitumia kwa mfano ile kauli ambayo ilitolewa jana na Musalia Mudavadi kwamba hatutaki mkija hapa mtupatie uamuzi wa dakika 2 kisha muondoke. Hiyo bado
Najua mahakama ni yetu sisi sote. Sisi sote tunaenda pale, sisi ndio tuna consume yale ambayo mahakama inafanya. Kwa hivyo na ukiangalia hata katiba na ukiangalia hata election laws inasema ya kwamba kila jaji, ndio maana wako jaji wa saba, kila jaji anafaa ni tofauti, majaji ni tofauti, vile wanafikiria ni tofauti, vile tu hata mimi nawe tuwafikiria tofauti, na wakili wote utapata wafikiri sawa. Kwa hivyo kila mtu anafaa kuweza kuandika vile yeye amefikiria akiapply sheria yake na kusema nimeafikia uamuzi huu. Kwa hivyo tunaangalia uamuzi wa kila jaji na unapata wale watakuwa wako wengi zaidi ndio wanashinda. Lakini hata wale uamuzi wao unapata wao ndio wachache, bado itasomwa, lakini wale wengi ndio tutasema hiyo imepita. Lakini ukikuja useme tu hivi, ana haki, kwani kuna Wakenya wengi wanataka kuelewa ni jinsi gani huyu jaji ama hawa majaji wameafikia uamuzi huu.
Oh.
Si uamuzi tu, jambo la muhimu ni kujua wamefikiriaje, wameafikiaje uamuzi huu kulingana na ile evidence yenye imeweza kuwekwa mbele yao.
Na kauli kama hizi, wakati ambapo tumesikia onyo kali ambayo imetolewa leo na majaji wote 7 wa mahakama ya juu, je, kauli kama hizo zinaweza kuwa na athari gani katika kesi ambayo imewasilishwa mahakamani kwa hivi sasa?
Kauli kama hizo utapata ya kwamba ukipata mtu anasema anatishia jaji ama anasema ya kwamba mkiamua hivi kuna vitu ambavyo vitafanyika, utapata ya kwamba inaweza fanya jaji afikirie yeye ndiye anaweza kuwa chanzo tuseme ya michafuko nchini baada ya uamuzi huo, na si vizuri, kwani jaji anafaa kufanya uamuzi wake akiangalia sheria ambayo iko na akiangalia ushahidi ambao uko mbele yake, na hafai kuangazia mambo mengine.
Naam.
Hafai hata kusema huyu ni rais, huyu ni sisi. Ukienda mahakama uko sawa na mtu mwingine yoyote, hakuna chacheo pale.
Naam. Na wakati ambapo onyo kama hili linatolewa, je, linatolewa tu kwa wanasiasa au pia sisi kwetu kama raia? Na sisi kama raia tuko katika hatari gani wakati ambapo tunajihusisha na mambo kama haya baada ya onyo kutolewa?
Zubeida, onyo hilo si la wanasiasa peke yake. Ni onyo kwako wewe Zubeida, ni onyo kwangu mimi Okach, na ni onyo kwa mtazamaji wa runinga ya KTN, kwani wakati ambapo utakiuka kanuni hizo, na si lazima hata iwe jaji mkuu aseme, ni sheria iko. Wakati ambapo utaweza kukiuka, kuna adhabu ambayo unaweza adhibiwa, na adhabu ni ile tunaita contempt of court. Unaweza enda pale, unaweza itwa kotini na koti inaweza kuadhibu, iseme utalipa faini ya pesa fulani, ama hata ikurushe korokoroni. Utakumbuka mnamo wa 2013 koti iliweza kuambia aliyekuwa mkuu wa LSK wakati huo Bwana Mutua, aliweza kupelekwa pale na akaambiwa ulikiuka, na kwa bahati nzuri waliweza kuafikiana na msamaha, wakaombana na akaweza kusamehewa. Lakini unaona kama mkuu wa LSK anaweza ambiwa aeje kotini kwani amekiuka kanuni hii. Je, mimi na wewe? Kuna na ni sheria ambayo iko, na ni sheria ambayo ukifuatilia kwa kina, kama uko na kesi wewe mwenyewe kotini na uweze kuongea ama kusema matamshi fulani, utapata kwamba hata utawachafua wale majaji roho yao. Utapata kwamba ukiitishia huyu jaji anaweza hata amua sitafanya kesi yako. Hawa majaji wakiamua wote wa saba watafanya hii kesi, nani mwingine atafanya hii kesi? Katiba imetuambia ni hawa tu wanafaa kufanya. Kwa hivyo mmoja anaweza kujiondoa, lakini kuna bado kesi itaendelea.
Lakini mmoja anaweza kujiondoa aseme hataki na bado kesi itaendelea.
Lakini kumbuka lazima wawe watano. Wakipita chini ya tano, basi hatuwezi sema hiyo bench iko kamilifu. Kwa hivyo wakifikia pale inamaanisha tutakuwa na constitutional crisis. Tukikuwa na constitutional crisis, utapata ya kwamba sasa inaweza leta mzozano, inaweza leta mabishano, ama inaweza leta yenye watu wengine wanasema hiyo mambo ya nusu mkate, kwani hakuna njia ingine, lazima wakuwe na political solution.
Na wakati bado nikiwa hapo, labda kabla sijakuuliza zaidi kuhusu zile kauli, vile ambavyo umesema sasa, tuseme pale waende wale majaji wakose kupata uamuzi wa moja kwa moja kwamba iwe ni nusu bin nusu, hawajakubaliana, inakuwaje?
Ndiposa
Watarudi kuketi tena wazungumze tena ama itakuwaje?
Waliotutungia katiba waliweza kufikiria jambo hilo, na ndiposa walisema ya kwamba hawezi kaa wakiwa ile kwa Kiswahili tunaita even, kwa Kimombo tunaita even numbers, utaniambia inaitwaje kwa Kiswahili. Lakini ndiposa unapata wamekaa majaji 7, na ni jambo ambalo walifikiria, na ndiposa unasikia hawezi kaa chini ya watano, kwani kuna pande moja ambayo itakuwa na wingi ama watakuwa wengi, na hiyo pande ndio itaweza kushinda.
Watu watano, naam.
Na hakuna wakati ambapo watakaa wakiwa even numbers, ati wawili ama watakaa wanne ama wasita, la hasha. Hii itakuwa dangerous sana.
Basi naam, basi hapo tumeelewa. Bado nikikurejesha katika zile kauli na onyo ambalo limetolewa na majaji hii leo, ni lazima iwe ni kitu ambacho nimekisema kwamba sasa ndio ithibitishwe kwamba kweli umeingilia mahakama, au ni kitendo ambacho naweza kufanya kwa mbinu nyingine na bado kikathibitishwa kuwa nimeingilia mahakama.
Zubeida, si lazima uwe ati umetamka matamshi fulani. Unaweza ingia hata kwa kurasa yako ya Facebook na uweze kuandika maneno fulani na yaweze kusambazwa na wafuasi wako waweze kuchukua yale maneno na kusema ya kwamba unaingilia mahakama. Unaweza hata amua kuandika na uandike kurasa fulani katika gazeti, unaweza andika katika magazini yote, bado utakuwa umeingilia mahakama. Ni rahisi sana kujipata ukiwa umeingilia kazi ya mahakama, na ukitaka kujinusuru ni kuangalia kuna kesi inaendelea, matamshi ambayo unasema ni kuinform watu mambo ambayo yamefanyika, ama ni kuingilia jaji fulani, ama ni kuingilia uamuzi huo na bado uamuzi haujafanywa, ama ni kuingilia utendakazi wa jaji wakati ambapo anafanya kesi hiyo. Lakini kama tunaangazia tuseme kesi ambayo ilikuwa 2013 na tunaweza kashifu, tunaweza sema hatukufurahia, hatukuridhika, hiyo ni sawa. Na hapo inamaanisha mtu ambaye anajaribu kuambia usifanye hivyo anaingilia uhuru wako wa kuweza kuzungumza maneno ambayo unapenda, na hiyo mtu hawezi akaingilia kati, kwani hiyo ni haki yako ya kikatiba.
Tatizo ni ile tu kesi ambayo inaendelea.
Naam.
Na bado katika hayo maamuzi kuna mtazamaji mmoja japo hajatupatia jina, anauliza wakili, je, siku 7 zikipita bila uamuzi kutolewa, what next?
Siku 7 zikipita bila uamuzi kutolewa, inamaanisha uamuzi ambao utatolewa baada ya siku 7 hautakuwa uamuzi wa kikatiba. Na ni vigumu sana mtu aseme uamuzi huo unaweza kufuatwa, unaweza kuheshimika. Kwa hivyo kutakuwa na ile tunaita constitutional crisis, na inamaanisha kwamba hao wanasiasa itabidi wakae chini wakubaliane, tutafuata yenye uamuzi wa koti hii ama hatutafuata. Na ndiposa ni vigumu sana upate mahakama ya juu zaidi ikikosa kutupatia uamuzi kadri ya siku zilizobaki 7, na wafanye kazi yao kadri ya siku 14. Ndio maana wakati ambapo wataanza, wataendelea, watafanya kazi yao shwari, na wanaweza fanya kazi hadi usiku, wameruhusiwa. Lakini siku ya 7 ama siku ya 6 wanafaa kutupatia uamuzi. Hawana chaguo hapo.
Na umenikumbusha katika hili swala la maamuzi na kesi kuwasilishwa mahakamani. Kuna Wakenya wengi ambao labda hawakufurahia jinsi ambavyo uchaguzi ulifanyika. Hata jana kwenye mahojiano kuna waliotuma jumbe wakasema mimi niko tayari kumwakilisha mtu fulani katika kesi. Je, mimi kama raia nina nafasi yoyote katika kesi ambayo imewasilishwa na NASA katika kutoa maoni yangu labda ama kuchangia katika kesi?
La hasha, huwezi changia kesi. Kama ulikuwa na tashwishi fulani, ulikuwa na siku zako 7 za kupeleka malalamishi yako. Lakini kama unaona ya kwamba kuna mambo ambayo wewe kibinafsi ulitaka kufanya, ungeenda kotini uweze kuambia koti vile Bwana Ekuru Aukot aliweza kufanya, ya kwamba mimi pia nataka niunganishwe kwa kesi hii, niweze kuleta pia malalamishi ama niweze kusaidia koti. Ama kuna ile tunaita amicus curiae. Kama kuna vile unaona wewe una experience kwa mambo fulani ama uzoefu wa mambo fulani, unaweza enda na useme mimi nitasaidia koti, vile Attorney General alifanya wakati ule mwingine.
Naam.
Ukikumbuka petition ya 2013, Okiya Omtatah alipatiwa ruhusa ya kuwa pale na kuweza hata ku contribute katika kesi ile. Kwa hivyo utapata kwamba kuna fursa, lakini hiyo fursa lazima usi uende tu pale juu unataka kwenda juu ni Mkenya, kwani malalamishi yako pia yanaweza kuwa yameguswa na NASA ama yameguswa na mtu mwingine.
Naam, na umeguzia swala ambalo limeelekezwa kwetu na Duncan. Sikuwa hata nimeona Duncan anasema rafiki ya koti humaanisha nini?
Anasema yeye anaitwa Martin kutoka London Estate Nakuru. Naona umemjibu eh?
Naam.
Na mwingine anasema hai Zubeda, uliza wakili, je, unaweza kuappeal baada ya kuamuliwa kwa kesi? Ni Hassan kutoka Timau.
Nimesema huwezi kuappeal, hiyo ndio mahakama ya juu zaidi.
Huwezi kuappeal. Kuna mwingine ameuliza swali ambalo ni muhimu sana umjibu. Anasema koti ikiamua uchaguzi urudiwe, alafu NASA washindwe tena, wana haki ya kurudi tena mahakamani? Huyu ni Sir Nixon Ndugire akiwa Kindaruma.
La hasha, wakati ambapo mahakama ya juu zaidi Supreme Court imeshafanya uamuzi wake, mambo hayo yanaishia hapo. Katiba inasema inaishia hapo na huwezi ukarudi kotini, hauwezi hata, hiyo ndio mahakama ya juu zaidi.
Lakini sijui kama umempata, anamaanisha tuseme uamuzi ambao utatolewa, mahakama iamuru kwamba uchaguzi haukuwa wa haki, urudiwe tena, ufanyike tena uchaguzi, kisha NASA washindwe tena, wana haki ya kurudi tena mahakamani kusema kwamba haukuwa wa haki kwa mfano.
Naam, wana haki, kwani mahakama itakuwa imeweka vigezo fulani na itakuwa imesema ya kwamba uchaguzi ule ulikuwa na dosari fulani. Kwa hivyo IEBC lazima iangazie yale mambo, na bado wale ambao waniaji wa kiti cha urais lazima pia waangazie, waseme mambo haya hatutafanya tena. Wakienda warudie vile vile, inamaanisha ni kama ni uchaguzi mpya. Wanaweza rudi kotini na hata utapata madai yao yanaweza kuwa hata tofauti, kwani utapata uchaguzi unaweza kuwa umefanyika kwa mwendo tofauti na malalamisho yao yanaweza hata yakakuwa tofauti. Na hata wakirudi tena na warudishwe tena uchaguzini, wanaweza rudi. Hakuna limit yenye imewekwa kisheria. As long as uchaguzi yenye imefanyika ifanyike kadri ya misingi ya kisheria na ifanyike na waridhike. Lakini kama mtu ataona hajaridhika, anaenda kotini, na koti ikikubaliana nawe mtafanya uchaguzi hata mara 10.
Na naona hili swala linatatiza wengi kwa sababu kuna mwingine anasema wakili, baada ya hizo siku 7 maamuzi yakitoka na NASA wakuwe bado hawajaridhika na maamuzi ambayo yatatolewa, wanafaa kuchukua hatua gani mahakamani? Huyu ni Celestine.
Hakuna hatua ya kuchukua mahakamani, unafaa kurudi manyumbani, tuseme ya kwamba tuna nchi na tuna katiba na tumefuata yale ambayo katiba imefanya, na kama koti itakuwa imesema hapana, haikubaliani nao na itupilie ombi lao mbali, inamaanisha kwamba tutangoja uchaguzi ujao.
Naam, na mwingine hapa ameuliza swali ambalo mwenyewe linanifanya naliwazia kwa sababu tulipoona wamepeleka makaratasi mengi, vitabu vikubwa vikubwa, jaji anakuwa na muda gani kusoma hivyo vitabu vyote kurasa 9,000? Na yeye anauliza hapa, jaji ana muda gani kusoma kurasa 54,000 hivi za ushahidi? Ana huo muda kweli ama anasomewa na mtu mwingine?
Zubeida, umejibu swali lenyewe. Hawa majaji wana wale wasaidizi wao ambao ni watu shupavu sana, wana uzoefu mkuu sana kwa mambo ya sheria, na wamepatiwa pale na wanaweza kuangalia na wanaweza saidia jaji katika kupitia yale makaratasi. Lakini utapata ya kwamba petition yenyewe ina kurasa chache sana. Haya mengine ni yale tunaita evidence ambayo tunaita annexures, wanaweka tu pale na ni nyingi sana. Ukiangalia IEBC ni nyingi sana. Na ukiangalia hata mnamo 2013 koti iliamua watachukua evidence kiasi na wakaweza kupitia na wakasema tumepata kuna dosari fulani, na wakaanza kufanya uamuzi wakizingatia dosari zile. Kwa hivyo hakuna shaka, na bado kumbuka jaji mkuu amepatiana directions na akasema ya kwamba hawa wakati NASA imeweka ombi lao, wanaweka ile tunaita submissions ambayo inafanya ina summarize maombi yao kotini. Na hata Jubilee na IEBC wakati ambapo wanafanya yenye tunaita responding, wanaweka pia submissions yao ambayo wanaweka maombi yao yanakuwa kwa kifupi, ambapo jaji anaweza akasoma hata na dakika 5 na ajue kenye unasema. Na baada ya hapo watazingatia ushahidi, wazingatie sheria na wafanye uamuzi yao, na tunatarajia itakuwa uamuzi wa busara.
Na huwa ni uamuzi mrefu, unachukua mchana mzima kusoma huko nini bwana eh. Mwingine anasema niko KTN kabisa, shukran sana kwa kutazama. Mwingine anasema natazama KTN, stesheni ambayo inatupatia updates za kila mara. Huyu ni Dickson akiwa Kapenguria, na Eric M Akiwa Texas, US, Houston, Texas, USA, anasema keep up the good work. Shukran sana kwa kutazama ukiwa Marekani, na wale wote ambao wametuma jumbe zao na kufanikisha matangazo haya, anasema shukran za dhati, na kwa wale pia wamechangia katika kuyafanikisha, na wakili pia kwa kutuelimisha, nasema shukran za dhati. Tutakuwa tukikuita kwa sababu sasa kesi ndio mkoko umeanza kualika maua. Kutoka kwangu sina la ziada mtazamaji, tukutane kesho Mungu akitujalia. Jina langu ni Zubeida Koome, mtangazaji kwa lugha ya ishara amekuwa ni Meresha Owiti, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.